Namba moja, tunataka tutop kundi letu. Tunataka tuongoze kundi letu kwenye hatua ya makundi. One of the advantage ya kuongoza kundi, maana watu hamdumbuki, yani hamuoni mbele. Sisi last season tunacheza Confederation. Kama kuna kitu kilitupa nguvu sisi ya kwenda finali, ndugu zangu, ni ushindi tuliopata away dhidi ya TP Mazembe. Why? Kwa sababu tulivyoshinda tuliongoza kundi, na game ya kwanza ya kota tukacheza away dhidi ya Rivers. Kuna faida unapoanza kucheza away ukaja ukamaliza shughuli nyumbani. Tunakwenda Cairo tukitafuta nafasi ya kuongoza kundi letu ili hesabu zetu kwenye quarter final zianzie away tuje tumalize Dar es Salaam. Nataka tuwe wa kwanza tucheze na watu wanaoshika nafasi ya pili kwenye makundi mengine. Kwa hiyo kama unajijua kwenye kundi lako wewe labda ni Experience, sijui ni Al Hilal, sijui ni nani, uko nafasi ya pili kwenye kundi, Yanga tunakwenda kutafuta nafasi ya kucheza na wewe. Iwekeni clear kabisa hii. Nafikisheni ujumbe Afrika yote. Sijui kuna Petro Luanda, sijui kuna Mamelodi, sijui kuna Mazembe. Kama kuna mtu anajua yuko nafasi ya pili, ajue dhumuni la Yanga kutoka Dar es Salaam kwenda Cairo ni kutafuta wewe wa nafasi ya pili. Tunakwenda kupambana mimi tushinde, tutafute wa nafasi ya pili tucheze nao. Ndio dhamira ambayo tumeiweka. Dhamira hiyo inatupeleka kuanzia away tucheze mchezo wa mwisho nyumbani. Number 2, faida ya kushinda mchezo huu, tunakwenda kushinda mechi dhidi ya Al Ahly. Kupata ushindi dhidi ya Ahly Cairo si jambo la kila mtu. Hiyo ni rekodi ambayo wachezaji wetu wanakwenda kuitafuta kule Cairo. Tukashinde mchezo dhidi ya Al Ahly kwenye ardhi yao ni rekodi nyingine. Ndio mjue matamanio ya Yanga, na hii tuifanye very clear hii. Matamanio ya Yanga, uongozi huu wa Engineer Hersi, uongozi huu wa Engineer Hersi Ali Saidi, namba moja ni kutimiza ahadi zake na malengo yake aliyowawekea kwa wanachama. Alichokizungumza kwa wanachama, nitaitengeneza Yanga kuwa tishio, ndio target yake, anapambana kuitekeleza. Na lazima katika target hizo ni kuseti rekodi kama hizi. Rekodi ambazo yuko nazo Engineer Hersi Said na uongozi wake huu ni rekodi za kipekee sana, lakini anatakiwa aziongeze. Na one of hizo rekodi ni kushinda pia away dhidi ya Al Ahly. Tunataka tukapambane tushinde away dhidi ya Al Ahly kwa ajili ya hiyo rekodi. Kwa haya ni mambo ambayo mnavyokwenda kuuchambua huu mchezo wa Al Ahly na Yanga kule away, msiuchambue kama timu mbili zilizofuzu tu basi. Mtambue kuna advantage ya kutop kundi ambayo timu zote zinazitafuta, lakini mtambue pia kuna rekodi Yanga wanaisaka ya kucheza kwenye hatua hiyo dhidi ya Al Ahly kushinda kwenye ardhi yao. Namba tatu, Yanga tunatafuta nafasi ya kucheza na watu wanaoshika nafasi za pili kwenye makundi yao. Hili pia nalo muhimu. Kwa hiyo haya matatu, ndugu zangu waandishi habari, msije mkayasahau. Moja, kuongoza kundi, tucheze mechi ya kwanza away ya robo finali tumalize nyumbani. Namba mbili, kutafuta rekodi ya kumfunga Al Ahly kwenye ardhi yake. Namba tatu, kutafuta namna ya kucheza na timu zinazoshika nafasi ya pili kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kama unajua uko nafasi ya pili, unayo hii. Sasa mechi hii nimesema itakuwa yaumul Jumaa, na wana Yanga wapo kwenye kilele cha furaha bado. Kwa siku ya Ijumaa inshallah, hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam, tutafunga big screen hapa siku ya Ijumaa. Hapa tutafunga big screen kubwa kabisa. Na hili si jambo geni ndugu zangu waandishi, mnafahamu Yanga tukiwa away tumekuwa tukionyesha mechi zetu hapa. Kwa siku ya Ijumaa patafungwa big screen hapa kwa ajili ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kuja kujumuika pamoja kufurahia hili jambo. Tayari idara yetu ya masoko inaendelea na mazungumzo na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuja kudhamini hili tukio. Mazungumzo yako sehemu nzuri. Na kama mwenyekiti wa wasemaji ambaye kimsingi nafikiri hamtaki tu kunipa hiki cheo, lakini kimsingi Mimi ndio rais wa shangwe za kwenye football. Sinaga jambo dogo inapokuja jambo la Yanga. Kwa hiyo hata hili jambo la sisi kuangalia mechi hapa naendelea kuitafutia namna ya kulinywea supu. Yaani Mwarabu kuchukua 4, naendelea kuitafutia namna ambao wanachama watakuja wanywe supu hapa tena. Naendelea kuwasiliana na idara yangu ya masoko tujue tumefikia wapi mpaka sasa hivi. On board tuna watu wangapi? Nijue tunaangusha ng'ombe ngapi. Wanayanga wakikutana hapa waje kuenjoy. Wana enjoy, wanakuja kujisajili kuwa wanachama wa klabu yetu, unakuja kuongeza thamani ya klabu yako, na mwisho wa siku unaenjoy kuangalia football nzuri. Unakuja hapa unaangalia game with no pressure, timu yako imesha qualify, unaangalia standard ya timu yako kwenye robo finali na unaiombea dua timu yako ishinde away. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika sana wanachama na mashabiki wa Yanga siku ya Ijumaa kuja makao makuu ya club hapa Jangwani jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia pamoja mchezo huu. Tutafanya mawasiliano ya moja kwa moja ya watu watakaokuja hapa na timu itakayokuwa Cairo. Tutakuwa na teknolojia nzuri ambayo mtaweza kuwasalimia wachezaji muda kabla hawajakwenda kwenye mechi. Mtaweza kuzungumza nao wachezaji wenu, mtaweza kuzungumza na viongozi kupitia big screen ambayo tutaiweka hapa. Itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tunatengeneza connection ya moja kwa moja Cairo na Tanzania, tunakuwa sehemu moja. Yaani mashabiki wanazungumza na wachezaji wao wakiwa Cairo na wachezaji wakiwa Cairo wanaweza kuzungumza na mashabiki wao wakiwa hapa Dar es Salaam, na mashabiki watawapa ujumbe wachezaji wao na wachezaji watawapa ahadi pia mashabiki wao. Hiyo ni engagement ya moja kwa moja kwa watakaokuja hapa Jangwani siku ya Ijumaa kuja kuangalia mchezo ambao utaruka live hapa makao makuu ya club. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu zangu wana Yanga mje, na ndugu zangu waandishi wa habari pia niwakaribishe siku ya Ijumaa mje muangalie live Young Africans ikiwa Cairo ikicheza mchezo dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Waarabu kule Cairo wajiandae, na wao kama walikuwa na akili ya Pacome mmoja, wajue Azizi hajatoa bleach, yao hajatoa bleach, Diallo kwanza limekolea sasa, limeua bleach la Kipacome limeshakolea. Na mwenyekiti pia wasemaji sijatoa bleach. Mableach yanahamia sasa wapi? Cairo, kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly, kwa sababu ya hamasa. Na hii mkawafundishe watu, ndugu zangu waandishi wa habari, mkawafundishe watu namna ya kutengeneza content within hamasa. Yaani sio tu hamasa, mna content gani mtengeneza humu ndani? Hii mkawape elimu na nyie, sio tu basi. Una content gani kwenye hiyo wiki yako ya hamasa? Content ambayo itawashibisha wanahabari, content ambayo itafanya watu wanaofuatilia vyombo vya habari wanufaike na hiyo hamasa. Kwa hiyo niwapongeze, na waliowasema waambieni taarifa zao mwenyekiti nimezipata. Wote mliosemwa hamwezi kusema, lakini najua wote mmesemwa hapa kwamba mmetupendelea wiki iliyopita kana kwamba timu nyingine zilikuwa hazichezi.